Yes, mambo vipi? Mambo vipi mtazamaji wa Kabata Media? Mbele yako hapa naitwa Izo Trainer kutoka Blue Sapphire Hotel, pamoja pia hapa ipo gym ambayo tunakufundisha mazoezi. Kwa miaka takribani imepita zaidi ya miaka tuseme miaka 10 nyuma, watu walikuwa hawajaweza kupata ule ufahamu juu ya ishu ya mazoezi, lakini baada ya miaka 10 kuanzia 2010 mpaka miaka hii 10 kama miaka 15, nadhani watu wameweza kuona faida kubwa sana ya mazoezi na watu wameshakuwa na ufahamu ni nini ambacho kinafanyika kwenye mazoezi, na baadhi ya wengine wameshindwa kuacha mazoezi ni kwa sababu wameona kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana. Lakini mbali na hapo, kwa nini watu wamejiengage kwenye mazoezi? Ni kwa sababu ya system ya maisha, mfumo wa maisha umebadilika sana, ikiwemo na vyakula ambavyo tunavitumia, especially vyakula vingi unakuta kilimo chenyewe kinachofanyika ni kilimo cha kutumia mbolea. Mbolea ile ina chemical ambayo inatunza. Kwa hiyo unavyoenda kufanya kilimo cha umwagiliaji lazima utatumia mbolea, utatumia nini? Yes, kwa hiyo vivyo hivyo, that's why watu wamejiengage zaidi kwenye kufanya mazoezi. Sasa ni kwa nini watu wanafanya mazoezi? Wanafanya mazoezi watu kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Tunavyozungumzia sumu mwilini, sisi tunakula vyakula vya aina tofauti tofauti sana. Kwa hiyo tuna vyakula vya aina tofauti tofauti, miili yetu inapokea sumu. Tunasema mwili haujengwi kwa matofali. Kwa hiyo unavyokula, kile unachokiingiza mwilini ndo kinachokupa matokeo wewe. Kwa mfano, wewe ukila chakula vibaya, kama ulikuwa mwembamba utakuwa kibonge, kama ulikuwa una kitambi utakuwa na kitambi, kama ulikuwa na mwili ambao uko strong utakuwa dhaifu. Kwa hiyo chakula unachokula ndo kinakupa matokeo yako ya kesho, kinakupa matokeo ya kesho. Sasa hiyo tu nilikuwa utangulizi, lakini leo nataka nikwambie faida ya wewe kufanya mazoezi. Faida ya wewe kufanya mazoezi ni nini? Kwa nini unafanya mazoezi? Je, na kwa nini watu wengi wakifanya mazoezi hawaachi, au wengine wanaacha, wengine hawaachi? Ni kwa nini? Kwanza, faida ya kwanza ya mazoezi inakuweka kuwa mwili wako kuwa imara, yani you gonna be strong, mwili wako unakuwa na imara, tunasema fitness. Lakini mazoezi pia ni moja ya kitu ambacho kinaweza kuondolea stress. Yeah. Mazoezi unapofanya, wakati ule unafanya unajikuta uko very happy, unajikuta uko comfortable, stress zinakuwa haziko, lakini pia una uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwenye masuala mengine kwa sababu unakuwa out na stress. Lakini pia mazoezi yanakusaidia wewe ambaye unafanya ama yanatusaidia sisi wote kwa ajili ya kuondokana na magonjwa nyemelezi. Magonjwa nyemelezi ni nini? Magonjwa nyemelezi ni kama malaria, tunazungumzia pressure, kisukari, magonjwa yoyote nyemelezi. Yes. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unafanya mazoezi, sidhani kama unaweza ukawa uko covered na nini na magonjwa nyemelezi, let's say malaria, mafua, yani magonjwa ambayo ni madogo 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 kwako yanakuwa mbali kabisa na wewe. Lakini pia mazoezi yatakusaidia wewe kuwa active, Kuwa active hata ukiwa kazini kwako una uwezo wa kufanya majukumu yako kwa muda mrefu, hata kama utachoka, lakini hautachoka vile. Kwa hiyo mazoezi wewe yatakufanya ufanye kazi kwa bidii na akili yako inakuwa active kwa ajili ya kuifanya kazi yako kwa usahihi zaidi. Lakini mazoezi tunasema kwamba kila siku unavyofanya mazoezi yanakuongezea, yanaongeza masaa mbele, unaongeza masaa 3 ya kuishi mbele, kwa sababu unapofanya mazoezi kuna seli ambazo zishazeeka mwilini. Sisi miili yetu binadamu iko covered na seli. Sasa zile seli ambazo zinazeeka mwilini huwa tunaziondoa, zinajizalisha zingine, ama mwili unaanza kuzalisha seli nyingine. Kwa hiyo unavyozidi kuua zile seli ambazo zimeshazeeka unaziondoa, basi unazalisha seli zingine mpya, na unakuta Watu wanaofanya mazoezi wanakuwaga wako very strong. Unakuta mtu ana miaka 60, ana miaka 70, unakuta yuko very strong. Ana nguvu na akili yake bado inafanya kazi, ni kwa sababu anafanya mazoezi na mwili wake, immunity yake inakuwa iko na kasi ya kufanya vizuri zaidi. Sasa hiyo tu ni portion ndogo kwa wale ambao wanafanya mazoezi, lakini nije kwa yule ambaye hafanyi mazoezi, hasara yake ni nini? Lakini hapo ukizungumzia kwenye mazoezi lazima tuangalie pia na swala la chakula, lakini chakula nadhani tushazungumza, unaweza ukaangalia zile clip za mwisho ambazo tushazungumza sana juu ya vyakula gani ambayo unataka kuongezeka ama kupungua, vyakula gani uconcentrate navyo. Lakini kingine niongee kwa wewe ambaye hauna fitness au hautaki, haupendi kufanya mazoezi. Kwanza, cha kwanza una lose confidence. Cha pili, fitness unakuwa huna ya mwili, sawa. Cha tatu, magonjwa nyemelezi lazima ya kuattack. Cha nne, lazima uwe na mrundikano wa stress, unafanya kazi kidogo, unachoka sana. Cha tano, ile nguo ambayo ulikuwa unaitamani kuivaa hautaivaa kwa sababu mwili wako utakuwa mkubwa, utakuwa na kitambi, hautakuwa comfortable. Unaona? Kwa hiyo make sure kwa wewe ambaye unatamani kuanza mazoezi, jaribu kuanza mazoezi kwa ajili ya kuweka mwili wako kuwa vizuri na afya njema. Mwili wako tunasema kwamba afya ni mtaji. Unavyofanya mazoezi mwili wako unakuwa vizuri, kwa hiyo una uwezo wa kufanya majukumu yako kadri unavyoweza. Yes. Kwa hiyo mimi nikukaribisha sana kwa wewe ambao unatamani kujoin na sisi kwenye mazoezi. Tuko hapa tuko maeneo ya Tazara. Ukiwa unatoka Tazara unaenda Gongo la Mboto, ya kituo cha kwanza kabisa kinaitwa Vingunguti. Kabla hujafika kituo Vingunguti, upande wako wa kushoto, basi utaona jengo kubwa kabisa lina tinted nyeusi kabisa. Kwa hiyo hapo hapo ndipo tupo hapa, tunapatikana ili wewe uje kuanza mazoezi. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeweza kunisikiliza, lakini naomba kama kutakuwa na maswali basi una uwezo wa kuandika hapo chini kwa ajili tujue ni nini ambacho unatamani kujua zaidi juu ya issue ya mazoezi. Thank you so much. Goodbye.